Wiki iliyopita katika Saa ya Neema na Kweli.
Alituokoa kutoka kwenye nguvu za giza. Sasa ukisikia hili neno nguvu za giza unakimbilia moja kwa moja ametuokoa kutoka kwenye wachawi. Ukiona umeingia mahala au umefungua redio au televisheni afu ukamsikia mtu anafundisha torati na wewe ukakubali kusikiliza, maana wewe ni mjinga. Akizungumza torati anazungumza amri 10 na sheria zingine zote. Isaya yuko ndani ya torati, lakini Isaya anazungumza kinyume cha makuhani kuhusu torati. Anasema mtawafundisha watoto wachanga hayo maarifa mlionayo, ikiwa huduma ya mauti. Mimi nimeogopa hili neno. Mimi kikubwa zaidi nilichoogopa kwamba hizi amri kuu 10 Mungu ameziita huduma za levo ya mtoto na mtumishi kwenye nyumba ni tofauti. Musa alikuwa ni mtumishi kwenye nyumba ya Mungu. Soma yote, wanasema Musa mtumishi wangu, Musa mtumishi wangu, Musa mtumishi wangu. Lakini anapokuja Kristo asemi mtumishi wangu, anasema mwana wangu. Sawa? Kwa hiyo nani ni mkubwa kati ya Kristo na Musa? Kristo ni mkubwa. Na sisi tumekuwa wana wa Mungu. Kati ya sisi na Musa nani mkubwa? Sasa watoto msiwe mnawaongelea. Sisi sio kama Musa. Tusiongee habari ya watoto wadogo, watumishi. Eti wewe umekaa eti mnaongea mambo ya familia, eti mmekaa kabisa. Tena wakati nakuja natoka Klaus naenda nyumbani kumchukua wife. Njiani Roho Mungu ananiambia eti nashangaa watoto kabisa wamekaa wanajadili mambo ya nini inheritance nini? Inheritance, urithi. Wanajadili mambo ya urithi, alafu wanatokea wanasema lakini mtumishi fulani alisemaga kwamba hatutakuwa tunafanya hivi na hivi na hivi kwa sababu hivi. Wewe unataka kumsikiliza mtumishi au unataka kumsikiliza baba yako aliyokufa akakuachia urithi? Kwenye urithi waga anasikilizwa mtumishi alivyosema au anasikilizwa baba alivyosema? Sasa kwa nini tusisikilize baba alivyosema? Sisi tunawafuata kina Musa, watumishi. Watu wadogo wadogo ndio tuna consult vitabu vyao. Hatuwezi kuconsult urithi wetu kwenye vitabu vya watumishi, wafanyakazi wa baba yetu. Eti tunasema alisemaje kwenye Kutoka? Wewe, you are a son of God. Musa alikuwa ni mtumishi nyumbani kwa baba yako. Musa alikuwa ni mtumishi nyumbani kwa baba yako. Alikuwa ni mtumwa nyumbani kwa baba yako. Guys, mimi sijui bwana. Yaani kingship hii bwana, sijui itawakaa lini ufalme. Ujue kabisa we ni mfalme. King. Endelea kusoma Apostle.
Anasema nasi si kama Musa alivyotia utaji juu ya uso wake, ili kwamba Waisraeli wasitazame sana mwisho wa ile iliyokuwa ikibatilika. Ila fikra zao zilitiwa uzito.
Hello, endelea.
Kwa maana hata leo hivi wakati lisomwapo Agano la Kale, utaji huo huo wakaa.
Hello.
Yaani haikufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo.
Hello. Hapo, Hapo. Anasema hivi, kila wanaposoma Agano la Kale, yani kila wanaposoma watumishi, yani kila wanapoacha kusoma nyaraka alizoacha baba za urithi. Unajua kwenye urithi bwana zinaletwa nyaraka. Halo? Hivi unaitwa hosia, si ndio eh? Wazungu wanaita wills. Si ndio? Si ndio eh? Inaletwa wosia. Wanasema wosia wa nani? Wa baba. Sasa wao wanaacha kusoma wosia wa baba, wanachukua makaratasi ya watumishi wa nyumbani kwa baba. Anasema kila wanapochukua makaratasi ya watumishi wa nyumbani kwa baba yao, utaji ukaa mioyoni mwao. Utaji maana yake nini? It's a veil. Hello? Unaona sasa hivi nikiangalia kule namuona apostle. Yeye ni apostle kabisa. Lakini nikifunika hapa namuona. Siwezi kumuona. Na nikitoka nikiwa namuendea akiama position sitajua. Lakini mimi wakati natoka hapa atakuwa hapa.
Naondoka. Alafu kumbe apostle amehama position, amekuja huku. Sitafika kwa apostle. Ni nini kimesababisha nisifike kwa apostle? Utaji. Sioni. Uziwi. Amini, upofu. Ukipofu umesababisha mimi siwezi kwenda kwenye direction natakiwa kwenda. Kila wasomapo Agano la Kale. Yaani akizungumza habari ya Agano la Kale anazungumza kitu fulani kiko hapo mbele. Hebu endelea.
Asema kwa maana hata leo hivi wakati lisomapo Agano la Kale utaji huo huo wakaa. Yaani haikufunuliwa kwamba uondolewa katika Kristo. Ila hata leo torati ya Musa isomwapo utaji uikalia mioyo yao.
Sasa ameelezea zaidi, maana wengine wanaweza kusema unajua akizungumza Agano la Kale anazungumza kitu fulani. No, yuko very specific. Torati ya Musa. Yaani kila ikisomwa amri 10 ya Mungu, nazungumza amri 10 guys. Anayeziona takatifu ni yeye, lakini mimi ndio nazizungumza zile huduma za mauti. Kila wanaposoma amri 10, kila wanaposoma torati ya Musa, utaji wakaa. Endelea kusoma. Muda sio rafiki.
Lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana.
Lakini wakati wowote, halo. Sasa umeona kuna position mbili. Lakini wakati wowote watakapomgeukia
Bwana.
Yaani manake ni kwamba kumbe kila wanaposoma torati ya Musa kuna uelekeo wapo wanakwenda. Kuna uelekeo wapo wanafanya nini? Wanakwenda. Na wanapokwenda huko wanakwenda huku wakiwa vipofu. Lakini anasema wakati wowote wakigeuka, manake kuna uelekeo wanatakiwa watoke. Waangalie hivi. Wamwangalie nani? Bwana. Waache kumwangalia Musa, kwa sababu kila wakimwangalia Musa utaji wakaa. Lakini wakati wowote wakigeuka wakimwangalia Bwana, utaji uondolewa. Halo? Halo? Utaji ufanya nini? Endelea kusoma Apostle.
Basi Bwana ndiye Roho. Walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
Hapo ndipo penye nini?
Uhuru.
Alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye nini?
Penye uhuru.
Wakorinto wa pili hiyo 4 anza kusoma 1.
Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema, hatulegei. Lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyostirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo.
Halo? Wala hatuchanganyi neno la Mungu na nini?
Na uongo.
Hatuchanganyi neno la Mungu na uongo. Endelea.
Bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli, twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu.
3.
Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea.
Halo? Ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea. Sikiliza haya maneno. Nataka nikuonyeshe kitu ambacho hujawahi kukiwaza. Ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea. Yaani kila tukisema watu waelewi, wanasema hawa wapotoshaji, hawa Freemason. Si ndivyo wanavyotuita? Yule mzee wa neema, kuna mmoja akasema anaongea extreme grace. I like that statement. Eti mzee wa neema, yani anaongea neema iliyopitiliza. Yaani hawakemei watu. Watu wako huru. Mimi kazi yangu sijatumwa kukemea mtu. Mimi kazi yangu nimetumwa kuwaambia jinsi mlivyoachiwa. Kuwatangazia wafungwa habari ya kufunguliwa kwao. Yaani mimi sina kazi nyingine yote zaidi ya kusema jamani, yani mmefunguliwa. Basi sina kingine chochote. Sio extreme grace. Lakini leo kanisa badala ya kuhubiri jinsi watu walivyofunguliwa, wanahubiri jinsi walivyofungwa. It's contradiction. Sasa anasema injili hii ninayoisema ikisitirika, ikiwa mtu haielewi ni kwa sababu amefanya nini? Soma.
Anasema lakini kwa ajili ya injili yetu imesitirika.
Ikiwa
Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao.
Halo. Halo.
Wasioamini.
Halo. Kababa. Halo. Ikiwa injili hii imesitirika, imesitirika kwa hao waliopotea, ambao sasa anaelezea kwa nini wamepotea, ambao Mungu, the God of this world, Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao, amewatia uziwi, nani upofu, amewatia giza. Anaita Mungu the God of this world. Maybe tusome tena bwana hapo hapo.
Haya maneno yanaonekana kama ya kwangu. Mstari wa 3. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Message eh?
Anasema hivi. Anasema maana habari njema tunayohubiri imefichika. Imefichika tu kwa wale wanaopotea. Hao hawaamini kwa sababu yule Mungu wa ulimwengu huu ametia giza akili zao.
Kwa sababu Mungu wa dunia hii ametia giza Yeah.
akili zao.
Anasema kila wasomapo torati ya Musa upofu. Mimi nimeongea sana. Kila wasomapo torati ya Musa upofu wakaa. Wakaa nini? Hawaoni. Kwenye 4 anakuja anasema Mungu wa dunia hii amewapofusha. Mungu wa dunia hii ni nani? Kwa hiyo hapo anapozungumza habari Mungu wa dunia hii aliyowapofusha ni nani? Torati. The law of Moses is the God, sio shetani. Maana makanisani ndio tulivyohubiriwa. Unajua shetani anawapofusha. Shetani hana hizo kazi. Lakini pia anaweza kuwa shetani katika njia nyingine. The God of this world blinded their eyes so that they will not see the glory of God. Hawataona. Kwa nini? Wanamsoma Musa. Kila wakisoma torati ya Musa, utaji uikalia mioyo yao. Maana haikufunuliwa kwao kwamba utaji ule uondolewa katika Kristo. Yaani Kristo akija utaji unaondolewa. Ili wafanye nini? Wapate kuona. Kuona nini? Utukufu. The God of this world blinded their eyes. Hebu tusome Matendo ya Mitume kitu fulani hivi. Soma Matendo ya Mitume kitu fulani hivi. Nataka utasoma kwa wakati wako kuanzia 26:1. Hii ni hadithi fulani ilikuwa imetokea. Paulo amekamatwa, yuko kizuizini, afu kapelekwa kwa mfalme. Halo? Halo? Anajitetea Paulo. Sawa? Anapoanza kujitetea ni kwenye Matendo ya Mitume 26:1. Sawa? Sasa wewe utasoma kwa wakati wako, mimi sina muda leo. Mimi nitaanza kusoma kuanzia nitasoma kwanza 4. Hebu anza kusoma 4 mpaka sehemu fulani afu tutaruka.
Kwa maana Wayahudi wote wanajua maisha yangu tangu ujana.
Maisha ya Paulo,
Yaliyokuwa tangu mwanzo katika taifa langu huko Yerusalemu. Wakinijua sana tangu mwanzo, kama wakipenda kushuhudia ya kwamba nalikuwa Farisayo kwa kuifuata kwa kufuata madhehebu ya dini yetu iliyo sahihi kabisa.
madhehebu,
Na sasa ninasimama hapa nihukumiwe kwa ajili ya tumaini la habari la ahadi baba zetu waliopewa na Mungu.
7.
Ambayo kabila zetu 12 wanatarajia kuifikia, wakimwabudu Mungu kwa bidii mchana na usiku.
Halo? Wakimwabudu Mungu kwa bidii mchana Wakimwabudu Mungu kwa bidii mchana Endelea kidogo.
na usiku. na usiku. Nami ninashtakiwa na Wayahudi kwa ajili ya tumaini hilo, e mfalme. Kwa nini limedhaniwa kwenu kuwa ni neno lisilosadikika kwamba Mungu awafufua wafu?
Tuache hapo, watasoma hiyo hiyo, watasoma kwa wakati wao huko kuendelea. Wewe nenda tukasome kwa wakati wako, lakini anza kusoma 12. Endelea kusoma 12.
Basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski, mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani, e mfalme, ndipo wakati wa dhuhuri njiani naliona nuru inatoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua, ikinimulikia mimi na wale waliofuatana nami pande zote. Tukaanguka nchi sote. Nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo.
Halo? Halo? Halo?
Yeah.
Mwambie jirani yako ni vigumu sana kuupiga teke mchokoo.
Ni vigumu sana.
Mwambie asikie ni vigumu mno kuupiga teke mchokoo.
Ni vigumu sana kuupiga.
Unajua mchokoo ni kitu gani? Ni mti uliochongwa mbele kama mkuki. Sasa wewe imagine unaenda unaukuta mkuki alafu hivi nini kitakutokea? Ha? Nini kitakutokea? Sasa Yesu akamwambia Saul, ni vigumu sana kuupiga teke mchokoo. Yaani ndio hichi kitu ambacho kinatokea leo makanisani, wanampinga mzee wa neema. Guys, ni vigumu sana kuupiga teke mchokoo. Huu ni mchokoo.
Huu ni mchokoo, yani utaumia tu. Utaumia tu. Lazima utaumia tu. Huwezi kupiga teke mchokoo. The gospel, huwezi kupiga teke gospel. Haiwezekani. Gospel ni gospel tu. Endelea kusoma Apostle.
Anasema, nami nikasema, wewe u nani Bwana? Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi.
Yeah.
Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii. Nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako.
17.
Nikikuokoa na watu wako.
Halo, naomba usikilize kwa makini. Naomba usikilize kwa makini.
Nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao. Uwafumbue macho yao.
Halo.
Na kuwageuza waiache giza.
Halo. Ukawafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza. Hawa watu walikuwa na giza gani? Endelea.
Na kuielekea nuru. Waziache na nguvu za shetani.
Ai. Na kutuma kwa hao ndugu zako Wayahudi Yerusalemu, waziache nguvu za giza, wamgeukie Mungu. Waiache giza, wamgeukie Mungu. Nataka hiyo uisikilize vizuri, nitaisema kama mara 100 hivi. Waiache giza, wamgeukie Mungu. Lakini pale juu tumesoma amesema wanaomwabudu Mungu kwa bidii mchana na usiku. Lakini katika Torati, Warumi 10 anasema wanajuhudi sana ya kumwabudu Mungu lakini si katika maarifa. Sawa? Kwa hiyo wanamwabudu Mungu mchana na usiku lakini sio katika maarifa. Sasa mimi Paulo nataka nikutume kwao hao ndugu zako, ukawaambie habari hizi pamoja na wa mataifa pia. Uende ukawaambie waiache giza, wamgeukie Mungu. Anaendelea mbele anasema waache nguvu za shetani. Kwa hiyo hii giza hii tunayoizungumza hapa ndio nguvu ya shetani. Waache giza, wamgeukie nani? Mungu. Sawa? Ili giza hili ni nguvu za shetani. Tumesoma kule nyuma kwenye Wakorinto, anasema kila wasomapo Torati ya Musa giza inakuja. Halo? Lakini wakati wowote wakimgeukia Bwana, hii giza itafanya nini? Itaondoka. Kwa hiyo hao Wayahudi wanavyomwabudu Mungu usiku na mchana, lakini wanamwabudu huyu Mungu kwa kutumia nini? Torati. Sasa Mungu anasema, Paulo, nataka ukawaambia hao watu waachane na torati, waachane na nguvu za shetani. Halo? Halo? Waachane na nguvu za nini? Za shetani. Yaani shetani hana, nimesema hapa jamani, shetani hawezi hata kuumba sisimizi, lakini ana nguvu moja tu aliwahi kupewa. Halo? Ana nguvu moja tu aliwahi kupewa na alikabidhiwa kabisa. Mamlaka hayo anayo yeye. Mamlaka ya nguvu hiyo ya torati anayo yeye. Ndio maana alipokutana na Yesu akamwambia, miliki yote mbu iangalie, iangalie, iangalie ilipopendeza. Yote hii iko ndani ya uwezo wangu. Nampa yoyote nimtakaye. Alikuwa azungumzii majengo. Anazungumzia the law. Anataka kumtriki Yesu kama alivyomtriki Adamu wa kwanza. Ndio maana wanasema Yesu alishinda. Alishinda nini? Akukubali kupokea torati. Kwa sababu Mungu, nani, shetani alimwambia, we nisujudie tu. Nisujudie tu, mimi miliki yote nitakupa. Yote mimi nitakupa. Kwa sababu iko ndani ya uwezo wangu. Nampa yoyote nimtakaye. Waibrania amezungumza hichi kitu. Kimbia pale. Hebrews amezungumza hichi kitu. Hebrews amezungumza hichi kitu. The power of darkness. Waibrania 2 nafikiri. The book of Hebrew. I love this book. Ukipata muda kasome hichi kitabu. It's a great book. Hebrews. Waibrania 2. Anza kusoma mstari wa 14, Apostle.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo aliyashiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti.
Halo? Halo? Hebu rudia, soma pole pole hapo. Nenda pole pole kabisa.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo aliyashiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
Malizia. Halo. Mshahara wa dhambi, mshahara wa dhambi na nguvu ya dhambi. Halo. Mshahara wa dhambi, mshahara wa dhambi na nguvu ya dhambi. Anasema yeye alishiriki hayo hayo ili apate kumharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti. Hiyo nguvu ya mauti ni nini? Hiyo nguvu ya mauti ni nini? Torati. Ambayo aliyekuwa nayo hiyo torati ni shetani, the devil. Ndio ya kwake, ndio anayoifanyia kazi. Halo? Kwa hiyo kila wanaposoma torati ya Musa wanapigwa upofu. Kwa hiyo kule Wakolosai anasema ametuhamisha kutoka kwenye ufalme wa nini? Kwenye nguvu za nini? Ametuhamisha kutoka kwenye nguvu za nini? Kwa hiyo ametuhamisha kutoka kwenye nini? Hello. The law is the power of darkness. Torati ya Musa ni nguvu ya giza. Yaani wewe unataka giza, shika torati. Itakuua. Itakumaliza. Ishike torati, utawaua hao ulionao wote. Sasa hizi nguvu za giza hizi ndio zinazotumika kuwanyima watoto wa Mungu nafasi. Hizi nguvu za giza hizi ndio zinawanyima watoto wa Mungu kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu uko wazi wao kuingia, lakini hawaruhusiwi kuingia kwa sababu kuna watu fulani wanajifanya wao wanajua sana habari ya hizi nguvu za giza. Na wanawasomea watoto wa Mungu. Alafu watoto wa Mungu kwa sababu wamekosa maarifa, wanakubali, wanaamini hivyo. Anaamini kabisa kwamba huyu ni mpako wa mafuta. Tena wakisikia na jina lake sijui apostle sijui nani. Wanajua huyu amesema kweli kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa kwenye mfungo watu wa Mungu siku 40 nikiwaombea, na Bwana amesema na mimi leo litatoka neno la Bwana. Leo litatoka neno la Bwana. Leo litatoka neno la Bwana. Leo litatoka Bwana la Bwana. Kwa hiyo ukisikia vile unasema huyu neno litakalotoka la kweli huyu. Alafu anakuambia upumbavu tu. Anakuambia ujinga tu. Usizini, si usifanye nini, si usifanye nini, si usiende klabu gani, si usifanye nini, si una maneno ya kusema we ya ufalme. Edi Apostle, hivi maneno ya ufalme tumepungukiwa kiasi hicho? Kwa nini tusiyazungumze hayo? Ha? Eti kwa nini watoto wa kifalme? Yaani nataka tufike mahala jamani, tuwe kweli watoto kabisa wa kifalme. Watoto wa kifalme tabia yao ya kwanza kabisa walionayo, hawana conscious of sin. Hawana ufahamu wa dhambi. Kwa sababu wao wako juu ya dhambi yote. Yaani ukienda Uingereza, Prince Charles aongei kwamba kuna sheria yoyote ya Uingereza inaweza kumshtaki, haipo. Nenda. Kuna mmoja aliuliza kwenye group akasema, sasa pastor, umetufundisha kwamba sisi hatupo chini ya torati. Kwa hiyo sasa sisi tuishije? Nikamwambia jifunze wafalme wanavyoishi. Yaani sihitaji nikufundishe unavyotakiwa kuishi. Wewe jifunze wafalme wanavyoishi. Wana tabia zipi? Wanatembeaje? Wanakulaje? Wanafanyaje mambo yao? Jifunze hao. Ukiona wanapofanya ishi hivyo hivyo. Kama wao, tena nikaendelea nikasema, kama wao wanaendaga kukaa baa wanakunywa mpaka asubuhi wanalala huko wanajitapikia, fanya hivyo hivyo. Kama wao wanaendaga kujiuza uzinzi, nenda na wewe ukafanye uzinzi hivyo hivyo, usipunguze. Kama wanafanya, nenda kafanye. Kwa hiyo sasa wewe anza kujifunza tabia ya wafalme, wafalme wanavyoishi. Nenda kwenye Google tu. Yaani nataka nikuambie wafalme wa kawaida wa dunia, siongelee wa mbinguni, naongelea wa dunia, tabia zao tu za kawaida. Nenda ka Google tu Kingdom of yani ufalme wa Uingereza, tabia zao zitakuja pale. Wale Yani ya princess, yule prince akiwa anataka kuoa, labda anataka kuoa binti fulani huko, akichukuliwa kuletwa kwenye ufalme, kuna watu ndani ya ufalme kazi yao ni kumfundisha tabia ya kifalme. Anafundishwa hadi jinsi ya kutembea kifalme. Anafundishwa jinsi ya kuongea. Anafundishwa, yani wanataka wa mold kwa sababu yeye sio familia ya kifalme. Mara nyingi prince anapooa anaoa nje ya ufalme, anamleta ndani. Wakina Princess Diana, wakumbuka wote wale, eh? Waliolewa kutoka nje wakaletwa ndani, lakini wanafundishwa tabia ya wafalme. Wanaondolewa utumwa, wanaambiwa we sio mtumwa tena, wewe ni princess. Unapoenda kuongea mahala, unajua ukiongea ni mamlaka zinaongea. Kwa hiyo you should know how to speak. Ujue ni jinsi gani unaongea. Mahala fulani anasema uwafundishe hao jinsi ya kuenenda katika nyumba ya Bwana. Yaani jinsi gani wafalme wanakuwa. Hawaishi kwa sheria, yani hawana sheria hata hii. Kwa nini? Nataka tuende kwenye mentality ya kifalme. Yaani uwe na mawazo ya kifalme. Yaani kanisa limetupeleka tumekuwa na mawazo ya utumwa mno. Yaani tumekuwa watumwa. Yaani ule ufalme tuliopewa haupo kabisa. No. You are a king. You are above all laws. Yaani sheria zote wewe ziko, yaani unakanyaga kanyaga tu hivi. Kwa hiyo uongozwi na sheria yote isipokuwa unaongozwa na sheria hii moja tu, sheria ya roho wa uzima. Ile iliyo ndani ya Kristo, kwa sababu Kristo yuko ndani yako. Hiyo ndio sheria inayokuongoza. Sasa sheria ya roho wa uzima inasemaje ukikutana na kahaba? Inakwambia wewe kahaba. Sheria inasemaje kuhusu huyu kahaba? Inasema umependwa wewe kahaba. Umependwa sana. Mungu amekupenda wewe. Come here, come here baby. Alafu unamuita baby. Come here baby. Come here baby. Alafu unamhagi namna hii. Kwa nini? Sheria ya roho uzima inasema wale wote walionitangulia wali wevi na wanyang'anyi, lakini mimi nimekuja ili muwe na uzi kisha muwe nao. Ndio sheria ya roho wa uzima. Hiyo ndio sheria ya wafalme. Kule jamaa anasema sheria ya kifalme. Nani yule? Ni Yakobo. Yakobo anasema it's the royal law. Sheria ya roho wa uzima. Yaani mimi ndio sheria nilionayo. That's what I walk with. The spirit of life. Yaani unajua, yani mimi I'm very free guys. Na natamani mmoja anayenisikiliza awe very free. Yaani free, yani unajua free. Usianze ile mchungaji huyo. Acha huo ujinga bwana. Yaani we sheria ya kifalme ikiongoze. Acha bwana mambo hayo. You are a king. Eh? Yaani nataka uvuke, yani ile akili yako iende hadi yani ufike mahala dress yako, speaking yako ni sema I'm a king. Na hata ukienda sehemu wajue kabisa king is here. Wajue kabisa kwamba yupo mtu ndani. Ndio nataka tufikie hapo. Sio kila wakati sisi conscience yetu, yani kila wakati ngoja nimuulize mchungaji. Hivi mchungaji, eti hii kwani kufanya hivi ni dhambi? Hivi wewe kwani wewe mjinga kiasi gani? Kila wakati unawaza dhambi tu. We kama unaona nani moyo wako uko sawa, wewe endelea. Acha kuuliza uliza. Ndio maana Yesu akawaambia wale wanafunzi wake, jamani mkienda masokoni msiulize ulize. Chochote mtakachokutana nacho kuleni kunyweni. Hakusema hivyo. Maana wanafunzi wake walianza sasa, mwalimu, tukienda kule tukikutana na kitimoto vipi? Anasema, mbona mko wajinga nyinyi? Aliwaambia chochote mtakachokutana nacho kuleni kunyweni. Wapi? Masokoni. Acheni mambo yenu ya conscience ya sin. Kila wakati wewe unawaza dhambi tu. Dhambi. Hayo ni mawazo ya kina Musa, watumwa. Mawazo ya watumwa. Wewe sio mtumwa, wewe ni mwana. Conscience ya sin ni block kubwa kabisa inayokuzuia wewe kwenda mbele. Ndio iliyokushika, nguvu ya giza imekushika usiende mbele. Kila ukitaka kwenda mbele unaambiwa unakumbuka ulichofanya? Unakumbuka sijui kitu fulani. Kila ukitaka kwenda anakupeleka kwenye utumwa. Kila ukitaka kwenda anakupeleka kwenye utumwa. Sasa nataka wewe uondoke kwenye utumwa, uende mahala ambapo ni huru. Hauwazi wala ukai, hamna grupu yoyote unaweza kukaa ukaanza kuuliza uliza. Ukisikia kitu sio uanze kuona hicho kitakuwa dhambi hicho.
Yaani wewe kila kitu kikija kwako ni kitakatifu tu. Yaani haijalishi kilivyo, ni kitakatifu tu. The way you see it. Hello? Hello?